Kocha wa sasa wa Yanga anatukumbusha mwanzo wa Nabi, ambapo ameweza kuandika mchambuzi wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Frank Vegula, ambapo anadai kwamba juzi na leo nakumbuka namna Nabi alivyofika Yanga mapema mapema tu mechi za kwanza zile hadi anaondoshwa michuano ya kimataifa. Raia walimkataa sana, wakampiga sana mawe mitandaoni kuwa hafai lolote, ila yeye akaondoa presha na uongozi ukampa muda, na kilichofuata ni historia, mataji. Hata huyu kocha wa sasa kaanza kwa namna ile ile ya kupigwa sana spana mtandaoni, huku na wadau kuona hafai chochote. Baada ya soka lake la kutokuvutia hasa jana, hasa kwenye michezo ambayo anacheza kipindi cha kwanza, ila raia wanasahau kuwa jamani mgeni, na hadi sasa anapambana kutafuta kikosi chake cha kwanza akiwa na lundo la wachezaji wapya na walio kuwepo. Ndio maana ingia toka zimekuwa nyingi kikosini. Kama kocha huyu ataziba masikio na kutoingia uoga na yanayoandikwa na kusema juu yake, halafu na uongozi ukaongeza imani kwake, basi anaweza akapita njia za Nabi. Aliweza kutukumbusha mchambuzi huyo kutokana na kile ambacho ashai kukifanya Nabi, kwa kudai kwamba wamekuwa na wimbi kubwa la mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanadai kwamba Romain Folz havutii na soka ambalo anafundisha vijana wake, na vijana wanacheza soka ambalo halivutii, hivyo hawana imani naye kwamba inatakiwa aondoke, huku akitukumbusha kwamba hata Nabi naye mechi za mwanzo basi alikuwa naye anacheza kama hivi, lakini huku akiwa anashinda na baadaye akawaletea mataji mengi zaidi mpaka akaweza kuifanikisha klabu ya Yanga kuweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini hata Romain Folz ndiye mtu ambaye anasemwa kwa sasa, ila kama hatajali basi inatakiwa aweze kuziba masikio yake ili asiweze kusikiliza watu wengine. Kwa mjibu wa mchambuzi huyo, anadai kwamba wengi hawaamini kile ambacho kitakuja kutokea huko mbeleni kama huyo kocha ataweza kukipanga kikosi chake vizuri, kwa kuwa ana lundo zima la wachezaji wengi ambao wengine ni wapya, lakini wengine ni wale wa zamani. Hivyo kuchagua kikosi cha kwanza basi inakuwa ni shughuli, ndio maana anakuwa anawajaribisha wote.